Tumewaita kwa ajili wa ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Shinyanga. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga katika kipindi cha robo ya kwanza Julai mpaka Septemba 2024 2025 imeshughulikia kero ya ubovu wa barabara ya Isoso hadi Mwabusiga katika halmashauri ya wilaya ya Kishapu iliyokuwa inakarabatiwa na kampuni ya Advance Construction Limited chini ya usimamizi wa TARURA wilaya ya Kishapu. Kumekuwa na changamoto za wakandarasi kutekeleza miradi ya barabara chini ya kiwango kinyume na mikataba ya kazi wanayoingia na serikali. Hali hii hupelekea barabara zetu kuharibika ndani ya muda mfupi mara tu baada ya matengenezo kukamilika. TAKUKURU katika utekelezaji wake wa kawaida wa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo iliweza kufuatilia mradi huu wa ukarabati wa barabara za Isoso mpaka Busiga, Mwabusiga, Kishapu kwenda Mwakipoya na Gimagi hadi Magalata kule wilayani Kishapu zilizokuwa zinafanyiwa kazi na kampuni ya Advance Construction Limited kupitia mkataba namba AE mkwaju 092 mkwaju 2022 hadi 2023 mkwaju SHI mkwaju W mkwaju 22 wenye thamani ya milioni 206,214,500 chini ya usimamizi wa TARURA wilaya ya Kishapu. Katika ufuatiliaji huo, kwa kipande cha barabara ya Isoso kwenda Mwabusiga chenye urefu wa kilomita 3, TAKUKURU ilibaini mapungufu mbalimbali ikiwemo kutofanyika kwa kazi ya ushindiliaji wa kifusi cha barabara katika ubora na viwango vilivyokusudiwa, huku mkandarasi akiwa ameshalipwa kiasi chote cha fedha kwa mujibu wa mkataba. Tulielekeza meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu kumsimamia mkandarasi ili aweze kufanya marekebisho kwa kurudia ushindiliaji wa kipande hicho cha barabara ili thamani ya fedha iweze kuonekana. Hata hivyo, maelekezo hayo hayakufanyiwa kazi, kwa maana mkandarasi hakurudia kushindilia kipande hicho cha barabara kama ilivyopaswa. Baada ya maelekezo ya TAKUKURU kutofanyiwa kazi, uchunguzi wa kina ulianzishwa na kubaini kuwa kazi ambayo mkandarasi alipaswa kuirudia ilikuwa na jumla ya thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 29,100,000, fedha ambazo tayari alishalipwa mkandarasi. Pia tulibaini kugushiwa kwa nyaraka za matokeo ya vipimo vya ubora wa ushindiliaji ambaye alikuwa ni trainee engineer kule TANROADS Shinyanga, ambaye hakuwa na jukumu hilo. Baada ya uchunguzi kukamilika, TAKUKURU iliwafikisha mahakamani watuhumiwa watatu kwa makosa ya matumizi mabaya ya mamlaka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura ya 329 marejeo ya mwaka 2022, kuisababishia serikali hasara kinyume na aya ya 10 sehemu ya kwanza jedwali la kwanza la kifungu cha 57 sehemu ya kwanza na kifungu cha 60 sehemu ya pili cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 marejeo ya mwaka 2022, pamoja na kosa la kugushi nyaraka kinyume na kifungu cha 335 sehemu D kipengele cha kwanza na 337 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 marejeo ya mwaka 2022. Watuhumiwa hao ni Mhandisi Juma S. Mkela aliyekuwa msimamizi mkuu wa kampuni ya Advanced Construction Limited katika mradi husika, Charles Emmanuel ambaye ni mhandisi wa mafunzo kutoka TANROADS Shinyanga na mhandisi Wilfred K. Guta ambaye ni meneja wa TARURA wilaya ya Kishapu. Washtakiwa wote walikiri makosa mbele ya mahakama na kutiwa hatiani, ambapo mahakama ilitoa adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kila kosa, pamoja na kuwataka washtakiwa kurejesha serikalini kiasi chote cha fedha cha shilingi milioni 29,100,000 kilicholipwa kwa mkandarasi isivyo halali. Watuhumiwa wote watatu walifanikiwa kulipa faini ya jumla shilingi milioni 2,500,000 na kufanikisha kurejesha kiasi cha milioni 10 kati ya milioni 29,100,000 wanazopaswa kurejesha. Aidha, washtakiwa wanaendelea na urejeshaji wa kiasi cha pesa kilichobaki ambacho ni milioni 19,100,000 kama ilivyoamriwa na mahakama. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga kwa kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/2025 ilifanya ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ili kuona kama miradi inatekelezwa kwa wakati na katika ubora na viwango vinavyotakiwa. Kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 2024/2025, jumla ya miradi 9 yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7 ilifuatiliwa. Uelimishaji umma. Ofisi imeendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha elimu ya masuala ya rushwa inatolewa katika taasisi za serikali, binafsi na wananchi ili kuongeza wigo wa mapambano dhidi ya rushwa. TAKUKURU mkoa wa Shinyanga imekuwa ikitoa elimu kwa wananchi kwa kutumia njia mbalimbali kama ifuatavyo. Tumetoa elimu kwa njia ya uimarishaji wa klabu za wapinga rushwa 34. Tumefungua klabu mpya za wapinga rushwa 6. Tumefanya mikutano ya hadhara 14. Tumefanya semina 27. Tumerekodi vipindi vya redioni 2, kipindi kimoja cha televisheni, tumeandika makala 7, tumefanya mjadala mmoja na tumefanya maonesho 7. Mbio za Mwenge wa Uhuru 2024. Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 ulipokelewa mkoa wa Shinyanga mnamo tarehe 10 mwezi wa 8 2024 ukitokea mkoa wa Simiyu. Mbio za Mwenge wa Uhuru mkoa wa Shinyanga zilifanikiwa kufungua klabu za wapinga rushwa 7 katika shule ya sekondari ya wasichana Shinyanga, shule ya sekondari Butengwa, shule ya sekondari Solwa B, shule ya sekondari Ngaya, shule ya sekondari Kisuke, shule ya sekondari Anderson Msumba na shule ya sekondari Isoso. Katika programu ya TAKUKURU Rafiki tulifanya vikao vya utambuzi wa kero katika kata 11 ambazo ni Itwangi, Ilola, Imesela, Kitangili, Binzamata, Bulyanhulu, Ukune, Mungula, Sekebugoro, Mwamalasa na Busangwa. Uchunguzi. Kwa upande wa uchunguzi tumepokea malalamiko 60. Kati ya malalamiko hayo, malalamiko 24 yanahusu rushwa na mengine si malalamiko ya rushwa. Mashtaka. Kesi zinazoendelea mahakamani kwa kipindi hicho ni 17 ambapo kesi mpya 8 zilifunguliwa na kwa kipindi hicho kesi 8 ziliamriwa na kesi zote zilizoamriwa jamhuri ilipata ushindi. Udhibiti wa rushwa kuelekea uchaguzi. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Shinyanga pamoja na wilaya zake, yaani Kahama na Kishapu, zimeendelea kudhibiti vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi huu kwa kutoa elimu ya rushwa katika uchaguzi kwa njia za redio, semina, mikutano ya hadhara na vikao vya TAKUKURU Rafiki kwa makundi ya wadau mbalimbali katika jamii yetu hapa mkoani Shinyanga. TAKUKURU inaendelea kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Shinyanga kutoa ushirikiano mkubwa kwa serikali kuhakikisha miradi yote inayoendelea katika mkoa wetu inakamilika kwa ubora.
Mwananchi yoyote akiona vitendo vinavyoashiria ubadhirifu wa fedha ya umma atoe taarifa katika ofisi za TAKUKURU. Anaweza kufika ofisi zetu, zipo mtaa wa Uzunguni mkabala na bodi ya pamba, lakini pia anaweza akapiga simu kwa kamanda wa TAKUKURU ambayo ni 0738 150 197 mpaka 190 na 196. Lakini kwa mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kahama apige simu 0738 150 198, na kwa mkuu wa TAKUKURU wilaya ya Kishapu apige simu nambari 0738 150 199. Lakini pia mwananchi wa Shinyanga anapoona vitendo vya rushwa apige simu ya bure kabisa ambayo ni 113. Simu hii inapatikana kwenye mitandao yote na itapokelewa na malalamiko yake yatashughulikiwa kwa wakati. Asanteni sana kwa kusikiliza.